Inawezekana kawa ulisikia I Miss You nyingi sana, ila kuisikia hii ya Barnaba na Lady Jaydee.
Moja
Cha kamati kuu.
kati ya kitu kizuri sana.
Cha kamati kuu. Cha kamati kuu.
Ki
Cha kamati kuu, oya kikao, kikao, cha kamati kuu, kikao, kikao.
Cha kamati kuu.
Yeah, kikao.
Cha kamati kuu.
Noma, kikao.
Cha kamati kuu.
Aina noma. Bana, time ya kikao cha kamati kuu ya burudani, na time hapa ni time poa sana, tuna mu expect Barnaba, au sio?
Yeah. Muda wote tunaweza tukaungana.
Ehe, muda wote kuanzia sasa.
Tunaweza tukaungana Moja kwa moja na Barnaba.
Na Barnaba. Bana, kupitia kwenye WhatsApp 0683925925. Huyu jamaa anasema hivi: Fadi aende mjini, nampa 7%. Mimi naitwa Hussein Makusi, nipo Kibaha maili moja. Fabi ni kwenye tobo la mjini. Aina noma. Huyu anasema hivi, kiwa ndani, anasema ni shida sana hapo mjengoni.
Kiwandani.
Leo Daboi ni moto, yani tabu tupu. Mlinzi wa kiwandani MC Minyodo kutoka Kibo, Kimara area hapo. Noma sana. Ibana, cheki na sisi pia, endelea kuwa karibu, na kama una chochote kile unaweza ukashare na sisi, na usisahau kwamba tuko live kupitia Instagram, maamini by the way, kwenye YouTube, yeah, YouTube kule.
YouTube.
Na natamani sana kuwa Instagram live yani. Noma sana.
Tutaenda.
Ya huyu Mr. TZ as usual yuko pale. Yes, unaweza kutucheki pia pale, utaona tuko live na niko na MGENGE Mgenge Pon this one tukiwakilisha.
You already know.
Bana, leo tunaangalia kwa upana kidogo swala la wasanii ambao wameoa au kuolewa. Ushasikia sikia?
Hii iko wazi unajua. Kuna kukubali na kuna kukataa. Wale ambao wameoa na kuolewa kutokufanya vizuri ama kutokuwa na nguvu, kutokuwa na nguvu tena kama ambavyo imezoeleka, watu ambao hawako kwenye mahusiano ama hawajahalalisha mahusiano yao na kuweka wazi kwamba wao ni wanandoa ama wao sasa hivi
Au kufanya vibaya. Mahusiano. Ndoa zinaweza kuwa kikwazo kwa msanii kuendelea kufanya vizuri. Ndoa zinaweza kuwa kikwazo kwa msanii kuendelea kufanya vizuri.
kwenye muziki.
That's the question, eh? Kwenye mziki, yani tunazungumzia kwenye engo ya mziki.
Inaweza kuwa kikwazo.
How? Kwa experience. Hapo sasa unaongea kwa experience.
Inaweza kuwa kikwazo. Yani na inaweza kuwa kikwazo kwamba kuna watu wanaweza kuwa wana nakupa mazingira mawili. Kuna watu ambao wanaweza kuwa wanamkubali sana Daboy kama mwanamuziki afu ni watoto wa kike.
Yeah.
Yani wao wanamuona wa kike.
Mashabiki zangu mimi ni wa kike. Madu.
Mabiebe wanamkubali Daboy kama Daboy na kumuona kama yuko single vile na nini na kuhisi kwamba yule pale anaweza kuwa mtu wangu.
Yeah.
Umeshaelewa? Yani kwao wanakuwa wanakuona wale kama vile wewe ndo boyfriend wao, unajua.
Yaani kama vile wanawake wengi wanavyomchukulia Jay Melody.
So wanakuwa wanapenda.
Hadi unajua hadi bebe wangu ni bebe wa Jay Melody.
Yeah.
Anamchukulia yule jamaa. Inauma.
Mimi baby wangu alikuwa baby wa Jux, lakini alipomwona Jux yuko na baby wake akaachana na Jux akarudi kwangu peke, akawa kwangu peke yangu.
Akachana.
So hicho
Bebe ya Shidi, bebe ya Shidi ina date na nani? Inampenda sana Simba. Noma Simba, noma Simba, noma Simba. Alafu yani Shidi mwenyewe yuko tu pale.
Sasa unaona sasa bwana Simba akioa shughuli inakuwa nyingine tena, kwa baby wa Shidi anaweza asimpende Simba Dangote. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kinatokea.
Ish.
Kwa hiyo akioa mtu anaona kabisa kwamba mi sina nafasi tena, ama nafasi yangu ambayo maybe naiota naitamani na nahisi inaweza kuja kutokea, haiwezi kutokea tena. Kwa hiyo kuna yale mapenzi yanabaki ya muziki na sio ya kumpenda tena mtu ile personal, umeshaelewa?
Kama mwanzoni. Personal, yeah.
So inakuwa hiyo sababu ya kwanza. Sababu ya pili ambayo inaweza kuwa ikamfanya msanii ama ikawa kikwazo kwenye muziki ni kwa sababu ya majukumu.
Yeah.
Yaani sasa hivi tuseme Daboy wewe ndo tunachukua wewe ni mwanamuziki au kama Jay Melody ni mwanamuziki anafanya vitu yuko 100% full kwenye muziki na vitu kama hivyo, potential, energy, effort, kila kitu kiko pale.
Yaani uko pale on point yani.
Lakini akili yake ikilala ikiamka inawaza hivyo. Lakini sasa akishaoa tayari anakuwa yeye anaenda kuperform, anasema hata anapopigiwa simu ana make a decision ya tuseme payment. Ile payment anayoipokea hafikiri kwamba sijui kuvaa, Afikiri sijui gari, afikiri kodi, anaanza kufikiria unajua mke nyumbani, anafikiria sijui watoto, anafikiria baba, mama.
Mke, mtoto kidogo. Yani kama Nenga sasa hivi.
Yani kuna yani Nenga sasa hivi
Simu ya Nenga unamuita Nenga kwenye show.
anaanza kufikiria Kenaya, Nandy, sijui yani vitu kama hivyo.
Naye Bili.
Kwa
Amna, mbona kama Nenga na manage.
Nenga tunamuona hivyo, lakini I'm telling you, Nenga akili yake kubwa sasa hivi inawaza kwenye future, mtoto wake shule, unajua zile, anawaza sasa hivi biashara, yani unajua
Kwa hiyo maana yake ata update nani price yake ambayo anatakiwa aende kwenye show kwa sababu kuna vitu vimeongezeka huku sasa hivi.
inaweza kuwa ni price ile ile.
Tunahama kwenye mziki sasa. Tunatoka kwenye mziki kwamba bana mziki wako bora huo hapo una deserve wewe kulipwa milioni 20. Mtu anaweza akatuupdatea hiyo nani hiyo kwa sababu tu yuko na baby mama huko anahitaji matunzo na vitu kama hivyo.
Pia anakuwa relevant. Yani mtu ana update kwa sababu pia yuko relevant kwamba mi sasa hivi natoa ngoma kali. Yani mfano Billnass ametoa Maokoto, ngoma inafanya vizuri, ana demand kwenye audience na nini, watu wanahitaji kumuona akiperform.
Yeah.
So promoter anapomuita anakuwa anaona mimi huyu mtu anafaa kuja kufanya show hapa. Kwa hiyo Billnass anasema mimi nahitaji labda 10 million, 15 million. Kwa hiyo Billnass akishaipokea ile hela au anapokuwa anahitaji ile hela, ye target yake kubwa tena unakuta kuwekeza kwenye muziki. Alikuwa anafanya video milioni 7. Si umeelewa? Akipokea show milioni 15, kufanya video pale pale kwenye milioni 15, video milioni 7, I'm telling you inakuwa uongo.
Inakuwa uongo.
Yaani lazima kwanza aanze kujichekecha, aone hapa niweke nyumbani kama 10 hivi afu 5 ndo niangalie sasa hapa nimtafute Anskana, nimtafute nani, pia nivae nini. Kwa hiyo unajikuta tayari zile budget ambazo alikuwa anazipanga alipokuwa yuko single ama hayuko kwenye ndoa alikuwa anazifanya vizuri.
Kwa hiyo simply tunasema kwamba msanii anapoingia kwenye ndoa kuna asilimia za kazi yake kushuka kiwango, yani sanaa yake kuconnect.
Yeah. Yaani hiyo kwangu mimi iko sawa. Hiyo iko sawa. Yaani kabisa biashara.
Biashara inakuwa ina drop.
Otherwise alikuwa tayari ameshawekeza nguvu kwenye mazingira ya biashara zake ambazo zitamuongezea kipato kikubwa sana. Yaani mfano tuseme Bwana Diamond sasa hivi aoe. I'm sure kabisa concentration ya kusema kwenye familia labda tu aseme nahitaji kutekea watoto na nini na nini na vitu kama hivyo, lakini tayari tunaona ana kipato kikubwa. Alikiba ana kipato kikubwa ambacho tunaamini ana vitega uchumi vyake ambavyo anavyo. Umeshaelewa?
Yeah.
Watu kama hao, watu kama kina Jux na maduka yao. So yani inategemea na yule mtu kile kipato kingine anakidedicate vipi kwenye familia yake, lakini kama kile kipato ambacho anakipata kwenye muziki na anakidedicate kwenye family, that would be hard, man.
Mimi nachoona tu hamna tofauti kwa sababu kama msanii alikuwa anajua anatakiwa kufanya nini, yani inakuwa ni vile vile kwa sababu nyinyi mnakuwa mnakubaliana kwa baba na mama. Tena kwa mfano kama Nandy hivi na Nenga, inakuwa rahisi kwa baba na sisi wote ni wasanii, uwembe wetu ni ule ule kwamba bana kwenye usanii lazima tutatengeneza kidogo kiki, tutazungumziwa kwenye engo fulani.
Nenga. Mamba wanakusanya 10.
Kuna mazingira fulani ambayo mimi nitakuwa out maybe for 2 weeks, umeelewa? Au mwezi mzima nitakuwa nje. Mbona inawezekana? Au labda kwa sababu sisi Watanzania ni kama tumezoea mtu anapokuwa single hatumuelewi kama kaoa au vipi. Tunavyomwona kwenye tunakutana naye ukidimbwi, tunaenda huku tunakutana naye, au unashangaa kafanya jambo fulani, kazungumziwa kwenye namna fulani, umeelewa? Labda vile ndo tumekariri kwamba bana, ili uwe msanii at least unatakiwa uwe kwenye headlines, uzungumziwe kwenye engo hii, umeelewa? Kwa sababu hivyo vitu ukiwa umeoa au kuolewa tutakuwa tunashindwa kuviona, tutakuwa tunavimisi.
Sasa hivi Billnass na Nandy wanatengeneza stunt gani? Wao wawili yani sio za wao wawili. Watengeneze, yani ni stunt gani unahisi Billnass anaweza akatengeneza sasa hivi?
Ni kuachana.
Eh?
I'm unfollow tu. Of which labda ndo watu wanaweza wakashtuka hiyo, umeelewa? Kinyume na hapo kidogo inakuwa changamoto. Lakini wewe ambao unasikiliza right now kupitia The Industry, kama uko live YouTube basi unakuwa umetisha kinoma noma, lakini pia unaweza ukatucheck kupitia 0683925925 kwenye WhatsApp. Tusomee ujumbe mfupi wa maandishi, tuambie wewe kwa mtazamo wako kama shabiki unafikiri msanii anapoingia kwenye ndoa nini ambacho kinaenda kubadilisha biashara yake ya muziki itashuka au kuna athari yoyote inaweza ikatokea yeye anapoingia kwenye ndoa? Una lolote kile, una jambo lolote lile, tuambie kupitia kwenye hiyo namba nimeshakupa maelekezo. Huyu anasema Anaitwa Saleh Nyundo, Teacher Mrangi kutoka Kibamba Chama, nawapata sana. Show iko poa sana. Show iko poa sana, lakini tunazungumzia hili swala.
Tuambie kwa sababu tukiangalia nyuma, Mara isha kusema hichi kitu.
Yeah, Mara.
Mara alimuoa Besta.
Yeah. Way, way, way.
Way, way back.
Ways, ways. Sasa hivi wana watoto wengi wengi kidogo.
Umeona vitu kama hivyo. Hey. Haya.
Good number.
Hussein Machozi alioa pale kati na nini.
Akapoteana kidogo.
Sasa vitu kama hivyo. Yaani umeshaelewa?
Najaribu kuvuta picha naiona kabisa. Kuna wazee wamepotea.
Umeelewa? Yaani kuna watu ambao ile waliweka official kabisa bana namna gani vipi. Ndugu yangu Gentries mwa kitabu amevuta jiko, hafanyi mziki tena sasa hivi.
Katoweka.
Katoweka. Umeshaelewa? Haya, sasa leo
Au inakuwa kwamba yule mwenza wako anakuwa yeye kumbe kitabu mitikasi unayofanya kwa hao ambao wamepotea. Kwa sababu nafikiri kama partner wako anaweza kawa anajua, ana appreciate, anapenda kile ambacho unakifanya.
Tuweke hivi.
Manake mkiwa pamoja ndio inakuwa rahisi, yani anakuwa anakusupport kwa uzuri kwamba bana sasa hebu fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki.
Na mkiwa mnafanya wote kwa pamoja inakuwa poa zaidi. Lakini na maswali yanakuja tu ni kwa nini kunakuwa na delay?
Yes.
Mfano ambao uko wazi kabisa. Tunawakubali, tunaona ni couple fulani amazing sana. Nafikiri inaweza kuwa ndo couple namba moja kwa upande wa kwangu mimi Tanzania.
The best one.
Couple ambayo imekaa muda mrefu sana. Hatuoni vitu vibaya, tunaona vitu vizuri na tunaona achievement ambazo wanazifanya.
Au sio the industry.
Yes, I'm talking about Navy Kenzo. I'm talking about Aika and Nahreel.
Yeah. Wale babu.
Sasa wale we gotta give a shout out to wao kabisa kwa sababu wamepiga hatua kubwa sana.
Respect.
Lakini kwenye muziki.
Sema ile imekuwa official kabisa.
Sasa
Sababu unaweza kukuta siku inakuwa official tu mzee wangu.
Sasa anyway, nisisemee hili kwa sababu sio msemaji wa kwao.
Inaweza ikawa exclusive pia. Tupe kwa sababu wewe ni mwanafamilia.
Tuiache kama ilivyo. Mimi sio mwanafamilia. Maybe najua baadhi ya vitu vyao. Anyway, lakini
Inaweza ikawa kwa sababu Ommy Dimpoz katu surprise. Anasema kwamba alishawahi kuoa jamaa. Umeelewa? Alafu Zanzibar pia kapanda naye bebe bebe moja hivi safi kabisa nini na nini. Kwa hiyo unaweza kukuta wasanii wanaoa kimya kimya, hawataki kutuambia.
Hiyo inatokea.
Hawataki kutuambia, wanajua labda sisi kuna vitu fulani tumezoea kuviona kwao. Kwa hiyo wakitushirikisha in one way or another, tunakuwa tunavuruga ile mitikasi.
Hata kama hawaja tuseme Aika na Nahreel hawajaweka vitu wazi au wamevificha, vimeshakamilika havijakamilika. Wanafanya vizuri, wana upepo wao, wana nafasi yao.
Yeah. Yeah, Yaani wapogo tu somewhere hivi.
Umeshaelewa? They're just living in their fantasy world, yani wako kwenye dunia yao ambayo ni wao.
Yeah. Wonderful.
Umeshaelewa? So wewe ukiwatazama unaona venye wanafanya ama vile ambavyo wapo, kuna watu wanawakubali kwa sababu wako.
Yeah.
Lakini angekuwa mmoja mmoja uhisi kwamba
Ingekuwa jau. Kwa nature yao wale ingekuwa jau.
Okay.
Sema hivi vitu vinatokana na namna ambavyo sisi tunawazoesha watu. Yaani wewe unavyoishi na mashabiki zako, unachowachagulia mashabiki kwamba bana nyinyi hebu oneni upande huu wa maisha yangu. Vuta picha Nay wa Mitego anaoa.
Umevuta picha hapo, umeivuta picha hujaitazama. Nakuelewa. Ivute, endelea kuivuta hivyo picha.
Anao. Unaona? Kuna kuwa na changamoto. Rayvanny anavyotuweka hivi na baby mama, at least tunaweza tukamtrust.
Wewe vuta picha Marioo ameoa. Unaona, unaelewa?
Bebes nyingi zitapromoka. Zita drop. Noma sana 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 sana.
Lakini mtu ambaye pia tunamwona kama mfano na ana ni kitu kizuri ni Mr. Blue. Unajua Baisa.
Yeah, Baisa.
Baisa unajua ameoa.
Kwani Baisa unamjua mke wake?
Hey, namjua mke wake.
Yaani kwamba ile oh yeah, najua.
Ameoa Baisa.
Lakini ile sio yani kwamba ile public kwamba bana kila mtu mara leo hivi, mara imekuwa hivi, mara imekuwa hivi.
Kwani asema tu ni kwamba ni mtu ambaye hapendelei low key, ila ameoa.
Low key.
We are talking about kuoa.
Yeah.
Hata kama low key, lakini we are talking about kuoa. Hey,
Na ambayo hai affect mitikasi mingine yoyote.
inaweza kuwa haiaffect ina affect, lakini ameoa. Sasa hapo ndo tunaporudi kwenye kuzungumzia swala zima la kwamba je, mziki wake unakwama? Je, vitu gani ambavyo haviendi kwa sababu ya yeye kuoa? So ndo yale ambayo mimi nimesema majukumu ya hapa na pale. Tungetamani Barnaba angefika hapa mapema then atujibu, atujibu atuambie, kwa sababu yeye ni mseme bwana harusi bado hana muda mrefu sana mpya.
Right on time. Yeah, tuambie. Ndoa yake imejibu.
Hajajua.
Sasa
Atupe experience.
Atatuambia kama akifika mapema hapa. Tamsikia pia wewe ambao unasikiliza kupitia Mjini FM 925, tuambie kupitia 0683925925 ndio namba pekee ya kutext hapo kupitia WhatsApp, ama ingia Instagram dondosha comment yako pale. Tuambie Je, wewe unaionaje hii imekaaje?
Itakuwaje? Kule hapo tunazungumzia kuconnect ndoa. Sawa na biashara ya muziki ya msanii.
Hivi Jige
Jige kawini. Alafu leo tunajua birthday ya Beyonce na nini.
Ndio maana nimeuliza kwamba amewini.
Amewini.
Unafikiri amewini kwa sababu gani?
Sasa jamaa amekuwa mkali sana. Yaani amekuwa mkali. Yaani ametumia nguvu kubwa. Kwa sababu unajua nguvu kubwa ni kwamba
Khalid ameoa pia ujue.
Nguvu kubwa ya kumlinda baby baby. Afu nguvu kubwa ya kufanya kazi nyingi kwa bidii. Unajua kazi kali.
Hivi ni Na kwa nini muziki tu ndio inakuwa changamoto?
Ame maintain.
Mbona wacheza mpira wanaoa afu fresh yani?
Muziki unafikiri
na wote una mashabiki ujue.
Yeah, muziki unakuwa kidogo changamoto. Kwa mfano hebu mwanamke yote sasa hivi avute picha, amekuwa mwanamke, anakuwa mwanamke wa Diamond au sio? Alafu kwa ratiba ya bwana mkubwa mwaka mzima ratiba yake ni namna Mkeka ule unavyoshukaga.
mkeka ule.
Kwamba bana Talanta nimeenda sijui wapi huku, mara sijui Gaboni, Burkina Faso, Ethiopia, kaenda huku mzee.
mara Gaboni,
Alafu huko anapoenda kuna kuwa na vitu vinaitwa after party na manini na manini na manini na manini. Sio umeelewa?
Naelewa mzee wangu.
Unakumbuka time Enjoy inatoka zile ilivyokuwa inapigwa zile parties za Enjoy.
Alafu unajua kuna
ilianzia kwa Jux, sisi tulikuwa kwa kwake, tulikuwa kwa yani ilikuwa ni hatari. Sasa wewe sasa ndo mwanamke umeolewa.
Alafu unamtazama bwana wako yuko na viumbe.
Na yeye anakuambia kwa sababu mimi haya ni maendeleo yangu baby. Haya ni mimi natakiwa ndo muziki wangu ukue. Shughuli zangu mimi inabidi ziende. Sio umeelewa? Nahitaji kuwa msanii mkubwa Afrika.
Lakini hii sijengeke kwa wasanii kutokuoa. Kwa sababu inaweza kuwa pia ni picha mbaya sana. Unajua as a human being, kama mwanaume ambaye ni rijali ama kama mwanamke ambaye wewe ni mwanamuziki, usihofie kuolewa kwa sababu kuna watu wameolewa na wanafanya vizuri kwenye muziki.
Mimi napenda Maua Sama, kuna time alisemaga mzungu na mzungu wake na nini. Sijui mzungu kawaje mwanangu kapita sijui Tandale, noma sana. Huyu anasema ndoa haimfanyi mtu kupotea kimziki. Ni jinsi unavyoamua kuishi na mashabiki zako. Mbona kama Nenga baada ya kuoa ndoa moto sana. Roma je? Roma yuko Marekani.
Hilo ni jibu pekee ambalo unaweza kupata. Kwa hiyo Kwa hiyo wewe msanii unaweza kuwa una hofu hiyo.
Roma yuko Marekani.
Lakini hiyo hofu wewe ndo hakuweza kuitoa ama wewe ndo hakuweza kujenga kitu kikubwa. Kwa hiyo unaweza kuoa na ukafanya muziki fresh yani kabisa.
Alafu kitu kingine ni kwamba tuko katika ku clear the air kuhusiana na ile kwamba muziki ni unaonekana uhuni, unajua eh?
Exactly.
Kwa hiyo tuna usafishaji. Inabidi watu waoe.
Hey.
Oya kupitia 0683925925.
Cheki na simu mbili tatu.
Inabidi kama nipokee simu mbili tatu hivi.
Tuone wanatuambiaje.
Ili kikao cha bwana Barnaba Boy Classic popote pale alipo, najua baby anaweza kana anamwambia hebu sikiliza hao jamaa kwenye line.
wameenda kutuongelea
Bana pokea, piga simu sasa. Namba ni ile ile 0683925925. Mimi ndo napokea hapo sasa hivi, alafu tunapiga story, tunaangalia experience kidogo tofauti baada ya kuoa kwa msanii na biashara yake ya muziki. Tunawaangaliaje sisi kama mashabiki? Niaje? Niaje? Yo.
Hello.
Bana punguza sauti ya radio kwanza ambayo unaisikiliza hapo.
Niambie.
Haya, punguza tena kidogo.
Niambie.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Ezron Costa toka Mbezi Msuguri hapa.
Wewe umeoa?
Bado mwanangu.
Kwa mfano, msanii anapoingia kwenye ndoa, awe wa kike ameolewa au wa kiume ameoa. Kuna namna inamuathiri au inamuaffect kwenye biashara yake ya muziki?
Sasa hapo inakuja kumwathiri kwenye mazingira ya location yale. Kama nyimbo ikiwa mapenzi inabidi labda video thing yule tunajua zile.
Video nani?
Video King wale.
Au Video Vixen wale?
Video Vixen. Sasa kama ni mwanamke si anakuwa wa kiume yule. Kwa kama ni nyimbo ya mapenzi inabidi wa react vile yani. Kama unaona kama ile nyimbo labda ya Harmonize ile wote ile. Sasa kama vile mwanangu wewe ndio umeoa mwanamke wako vile afu unaona video vile unahisi inakuwaje?
Sasa si ni biashara babu, ngoma inaenda viral, mwanamke wangu anaingiza mipunga, shughuli inaenda.
Sio kwa Mswahili wewe. Kwa mimi hapa naona hiyo hapo ndio ina affect hapo.
Ila vingine vyote fresh.
Vingine fresh, ila tu hapo kwenye mwanamke, mke anauma mwanangu.
Kwa hiyo msanii anaweza asifanye vizuri kwa sababu hiyo tu.
Sasa lazima wewe umeona hapo sijui tumetoka kuangalia na niliu Marioo na Bichams ugomvi umetokea kisa ni si nani yule watu wanasema nani Paula
Paula.
Paula kafanya
Ana yule ana kama anataka kumchukulia mzee wa Yanga.
Noma sana. Bana, asante sana, tunakushukuru mno.
Tunakushukuru.
Sema Bongo kuna namna wamekuwa mbea mbea hivi.
Unajua
hivi kuna namna fulani hivi tu yaani kuna bana
kuna hatua tano fulani tumepiga ni kwamba ni shabiki anajua vitu vingi sana vya msanii.
Bana,
Sawa, tunakushukuru baba.
Kwenye line, niaje?
Mjini FM, hello.
Halo.
Inakuaje?
Safi kabisa.
Unyama.
Mwingi mzee wangu.
Wanakuita nani kutoka wapi?
Naongea na Daniel kutoka Msongola.
Bana, kutoka Msongola Daniel bana, hebu tuambie. Wewe ikoje? Wewe unaona iko sawa au haiko sawa?
Mimi kakaangu naona hii kabisa haijakaa sawa hii kwa sababu ukiangalia nakuta msanii yani kwa bahati yake anafanya mziki yani ni vigumu sana kweli kukaa na mwanamke.
Kwa hiyo unataka kusema wasioe? Kwa hiyo kauli yako wewe ni kwamba wasioe kwa sababu ni vigumu sana kukaa na wanawake.
Mimi naona yani kweli kuoa hapo inakuwa vigumu. Maana muda mwingine unaweza ukaoa sawa, lakini hasa mwanamke wako ukakuta ndio hivyo yani kwa zile ngoma unazo shooting labda na wale madada wale unashangaa kwambia mume wangu wewe nini hiki unachofanya hiki mbona sielewi. Shangaa mambo mengine tena inakuwa jao.
Si kazini baba na mwanamke anaweza kuwepo? Si kazi hiyo?
Hiyo ni kazi babu.
Sasa wanawake wengine yani unajua wana wivu ya kishenzi yani hata mwambie kaje akiona vile anatamani yani kama vile ungefanya na yeye.
Sasa wewe unawazungumzia watu, lakini wewe kama shabiki unafikiri msanii akiwa ameoa au kuolewa, wewe unashindwaje kumsupport msanii ili kazi zake ziendelee kuwa kubwa zaidi?
Mimi kweli naona yani ndio hivyo yani mimi naona yote sawa, hata yani hata wasipooa fresh, wakioa tena fresh.
Au unaona fresh?
Fresh tu make mambo mengi.
Haina noma, haina noma. Basi wewe tunashukuru sana ndugu yetu. Tunashukuru sana.
Baridi Baridi.
Asante sana. Asante sana, asante sana, asante sana. Jamaa anakuambia fresh barida au sio? Lakini same time
Na hii watu wanasema tu mtu anatoa comment zake. So we just imagine wewe ndo mtoto wako sasa ndo mwanamuziki. Unatamani aoe ama asioe na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatokea tu, afu vipo.
Noma sana. Bana Barnaba Boy Classic father kabisa. Dingi lai.
Mopao.
Mopao. Yeye yuko ndani ya mbanyu. Japokuwa amechelewa chelewa. Sasa sijui unaweza kukuta ni mama yangu akasema sikiliza, hebu chelewa kidogo.
Mambo ya familia, tulikuwa tunasema
Mambo ya
Hapana.
sasa. Ndio mambo ya familia ndo haya kwamba bana mama watoto alikuwa na majukumu ya familia.
Yaani ukifuatilia rekodi yangu, fanya exclusive inaweza kuwa ni interview ya kwanza Kudile watu wanaonifahamu vizuri.
Ya kwanza. Mimi nikashangaa.
Wewe mwenyewe umeshangaa.
Nimeshangaa.
Na sababu moja very very important, jana kulitokea ajali moja kama mlisikia.
Yeah.
Daraja la Tanzanite, kuna mtu alipenya hapo.
Yeah, Tanzanite,
Kwa sasa tumefika hapo, kwa kuna bahati mbaya nimeingia chaka, nilikuwa natokea kwenye mambo bahati mbaya nzuri.
Tuna show moja kubwa sana inafanyika kesho na Wizara ya Kilimo kiongozwa na Mheshimiwa Waziri Bashe.
Zingatia hapo.
Waziri Bashe. Kwa hiyo watu wanafunga stage pale Genesis, na mimi ni one of the people ambao watakuwa na perform siku 4 mfululizo. Kuna campaign fulani ya kuwapa elimu wakulima wa ndani nchi na wakulima ambao wametoka nchi mbalimbali na mabalozi wa nchi mbalimbali. Tunajaribu kufanya kama workshop ya kubadilishana elimu za kilimo. Kwa hiyo katika kampeni hiyo na revenue hiyo, mimi ni mmoja wa mtu ambaye nimechaguliwa kuburudisha siku 4 mfululizo kuanzia kesho Jumanne mpaka Ijumaa, siku 5 mfululizo za hiyo chemist na workshop ya elimu ya kilimo juu ya mabalozi wanatoka nchi za nje na wakulima na wadau wa kilimo hapa ndani Tanzania. Kwa hiyo sasa katika kutoka kufunga stage na vitu vingine hapo Genesis, nikajisahau, bahati mbaya nikaingia barabara hii ya nyuma kutokea Masaki, kwa nikakwama hapo.
Hapo ndo kana.
Ehe, kwa hiyo for the first time inakuwa exclusive kwa watu wanaomjua Mopao.
Umechelewa, eh.
Oh, kesho kwenye magazeti.
Kuchelewa, haijawahi kutokea. Bana achelewa interview.
Mopao achelewa interview kwa mara ya kwanza.
Sio tu interview, ni Mjini FM.
Noma sana. Bana, tuna bam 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 kama matano hivi haraka haraka.
For sure, for sure.
Nataka nikwambie, nikuulize, hebu tupe experience yako kidogo tofauti kabla na baada ya kuoa na ukiconnect na biashara yako ya muziki.
Asikwambie mtu kuoa ni heshima sana. Kuna vitu vinaongezeka kwenye maisha, thug life ya mtu. Utofauti ni mkubwa sana. Mimi ni sio mhanga, mbahatikaji kwenye ku experience maisha ya ndoa. Ndoa ina raha yake hasa ukigenesis na kupoint na kumchagua mtu ambaye umeridhia na unampenda. It does really make sense na huwezi kufurahia ndoa kama hujamchagua mtu ambaye hauna utayari au mfahamu na hamjuani. Ala vizuri. Lakini pia mabadiliko ni makubwa sana. Kuna nidhamu ya hali ya juu inaongezeka pande zote mbili kifamilia. Kwa watu wanaokutazama nje, watu wanaokusikia, watu wanaokuona, kuna utofauti mkubwa sana. Nataka nikwambie, ndoa inaleta heshima kwa watu wanaokuzunguka, wazee, wadau na kila mtu. Lakini pia ndani ya familia zenu zote mbili, mkweo anapasa kukuheshimu kama mkwe, baba yako anabidi kukuheshimu kama mume wa mtu vile vile. Ela vizuri. Kuna utofauti wa mtoto anapokuwa kwa baba kama hajaoa na ukioa. Ukioa anasema, ah, huyu mume wa fulani. Mwanangu, yuko kwa mkewe. Hata atakuwa yuko amelala.
Utasikia nenga pale. Bana, Nandy itakuwa yuko wapi?
Kwa mke wake, sio kwa Nandy. Kwa mke wake.
Kwa mke wake. Au kwa mume wake.
Huyu ndo mume wake, ndo mke wake BARNABA. Kuna simply capacity discipline ambazo zinaongezeka, lakini mimi nimesha experience maisha ya ndoa muda mrefu kwa sababu nilikuwa naishi na mtu. Lakini pia sababu ya mimi kuoa na mabadiliko yakoje tofauti sasa na zamani, niliamua kuoa kwa sababu kwanza nilikuwa tayari. Nilikuwa tayari kwa maana sio kwamba I'm okay for everything, lakini kama kijana nimesettle 16 or 17%, mambo mengi nimeshafanya. Kwa hiyo katika kufanya hivyo chaka, yani yes, kwa hiyo kufanya hivyo sioni sababu yoyote ya kudelay, lakini pia kibaraka pia hata Mwenyezi Mungu anakupa senti kidogo, anakupa fame nzuri, anakupa riziki, anakupa nafasi ya kupumzika, anakupa na kibanda kivi
Chaka tu chaka, yani unalijua.
Unakuwa umeupgrade somewhere.
vitatu. Yeah, upgrade. Kwa hiyo sasa Mungu naye kuna muda anakuuliza, ah, what are you waiting for? Yani nimekupa riziki sawa, sio kubwa, lakini inakutosha, lakini pia nimekupa maisha, nimekupa na mwendo, nimekupa vitu vyote. So what you want, what are you waiting for? Bado yani mpaka hizo dhambi zingine za kujitakia, kwa nini unazidi? Kwa hiyo sikuona hivyo, kwa niliamua tu kuhalalisha. Lakini pia girlfriend wangu au wife wangu nimekaa naye muda mrefu sana, more than 8 years. Sasa miaka 8, niambie nachunguza nini tena?
Yani sio muda tena wa kuanza kufanyia na hizo.
Muhimu sana. BARNABA, unafikiri kwa nini wasanii wengi imekuwa kama ni swala gumu hivi kwenye
Siku discuss tuna discuss. Swala gumu kwa sababu kuna psychological things ambazo zinaendelea. Watu wanaamini kwamba eti msanii akioa kuna vitu vinapungua. Vitu vinapungua kulingana na the way you treat your life. Because no matter what, no matter how, whatever, ukiamua kumuoa mtu na ukawa sustainable kwenye kile unachokifanya, it doesn't really make sense. Una growing kila siku tu. Mimi nachoona ndoa inaongeza nidhamu ya maisha, discipline ya kazi, na kuna vitu vingi vinakuwa mentality automatically bila wewe kujua. Well, na kwa kudhibitisha hilo nakutajia watu wawili watatu. Snoop Dogg Dogg ameoa kitambo sana.
Yeah, ways, ways, ways.
Juzi niona TBT yake wanasema mke naye more than 25 years ago.
Miaka mingi sana.
Yeah, na BARNABA, hiyo mentality zimekuwepo sana, zimekuwa zikisemwa sana, lakini kuna watu wanakuwa wanaishi kama wewe umekaa kwenye mahusiano na umeishi naye miaka 8
Si ndio? Yeah.
Yeah.
na kulikuwa inaonekana iko hivyo, na watu wanaweza kuwa walikuwa hawakuchukulii vibaya ama hawana hizo mentality, lakini after kufunga ndoa tu, yani ile kuofficialize vitu, ndio pale ambapo inaonekanaga vitu vinabadilika.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ni kwamba huyu sasa hivi anaonekana tayari anaenda kudrop ama anaanza kuonekana. Kwa nini hiyo iko hivyo?
Unajua nikwambie kitu? I'm telling you, nimekaa kwenye hii mic hapa. And I mean, niko hapa. Shika haya maneno.
Siku nyingine aidha nitakuwa kwenye meza hii hapa au siku hapa niko sehemu nyingine mbali kabisa. Mtazungumzia hichi ninachoambia. Yani in 2 years, I'll give you 2 years or 1 year and a half. Usipoona Mopao more than here, mara tatu ya hapa nilipo, basi njoo uzungumze tena hichi tunachozungumza hapa. Lakini I'm telling, speed inakuwa ni kubwa na mabadiliko. Mimi nataka kuwa namba moja kuonyesha tu mfano kwamba ndoa haizuii mtu kutokuhita au kutokufanya vizuri.
Kwa wale.
Lakini unajua kwa nini mentality iko hivyo eh? Asilimia 80 ya sisi wasanii tunahitaji uhuru uliopitiliza.
Okay.
Sio unaelewa vizuri? Uhuru uliopitiliza. Kwa hiyo watu wengi wanaogopa kuoa kwa sababu wanawake wengi asilimia 80 pia tunaotaka kuwaoa hawaelewi, hawatoi huo uhuru na hawaelewi shughuli zetu.
Hawatoi.
Of course it's hard sana kumwoa mtu ambaye hajui mazingira ya kazi yetu. Mimi I thank God for everything what we have, kwa sababu first of all nimeoa kijana mwenzangu ambaye kwanza nilimwambia, yo, we sustain more than 10, more than 8 years. You know me and I know you. Sidhani kama unahitaji kuanza kunipigia simu sasa hivi eti uko wapi, hayo maswala shapita. Eti uko wapi, uko na nani? Hizo nyakati zilikuwa tuko. Sasa hivi niulize mume wangu unarudi muda gani, unakula nini? Mambo eti baby uko wapi, unafanya nini? Hizo mimi na wewe tu boyfriend na girlfriend tushapita.
Au ndio ile kwamba time unarudi anasema
Huo umerejea hapana. Kwa hiyo kwa nini watu wanaona ugumu? Mentality ipo kwa sababu watu wasanii wanaogopa kwa sababu most of the girls ambao tunataka kuwa married hawaelewi mazingira ya kazi yetu, wanakuwa wagumu.
Kwa
Kwanza kwa nini nimesema mimi nilikuwa na mtu muda mrefu, kwanza nilikuwa namuelewesha mazingira yangu ya kazi na yanahitaji uhuru. Na one of the best pilot nilimwambia wewe ndio wa kunidropisha au kuninyanyua.
Yeah.
Okay.
Because wewe nimekuchukua kuweka ndani, yani I respect you because you're beautiful more than them. I've never seen before like you. Wako wengi nimeona, lakini mpaka nimekuchoose wewe to be part inside, maana yake wewe you're the best. Kazi yako ni kunifanya nitabasamu na kuniongezea mwendo kwenye furaha na amani, sio kunipunguzia amani, kwa sababu kazi yangu ina kelele, nikitoka nje kelele, na wahudumia wanapenda kelele. Maisha yangu social public ni kelele, nirudi na kwako tena nipate kelele
Pata kelele. Noma sana.
Na kucapture.
Umetaja hapa, umekuja umetaja kuhusiana na show za corporate. Mimi naitaga show za corporate, au sio?
For sure. For sure.
Tofauti wa Barnaba kufanya ongea.
Kwanza hongera sana bro. Umekuwa ukifanya hizo mara nyingi sana.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Watu wa Singeli wanazitafuta sana hizo nafasi. Sasa utofauti ni kwamba utamwambia vipi bosi alisimama pale kwamba bana ameshatofa nipeleka huku, inakuwa ni tabu kidogo.
Acha au twende kushoto twende kulia.
Twende kulia, inakuwa haiwezekani. Ile kidogo kufanya show za kawaida na hizi za corporate upoje?
Unajua nataka nikwambie kitu, the way you look, the present, the way you speak, the way you are. Yani namna unavyo genesis na unavyotengeneza maisha yako ndivyo watu watakufuata. Mimi nimeishi kwenye discipline na nidhamu ya kila kitu. Na mheshimu anayekuja leo, anayekuja kesho, aliyekuja nyuma yangu au tuliyekuja sawa. Whatever, lakini nakupa heshima yako, haijalishi. Ndio maana mimi come of the new generation wote waliopita, wasanii wenzangu, kila mtu atakayemweza atakuzungumzia mazuri kwa Barnaba, kwa sababu nimeishi kwenye kuogopa na kuheshimu vitu na kuheshimu watu, kwa sababu sichukulii poa. Sichukulii poa, ndio maana hata hapa nimefika leo. Cha kwanza nilikuwa nasema lazima niseme niombe radhi kwa kudelay, kwa sababu nitakwambia ukweli, hizo opportunities ziko nyingi sana, wasanii tuko wengi sana.
Yeah.
Unapo delay kwenye jambo moja, kuna makumi na mamia ya watu nyuma wanahitaji wapate hata robo saa ya hicho kitu unachokifanya.
For real.
So we have to respect everything what we have kwenye hands na mikono. Lakini pia second, lazima ujue kwa nini napata corporate. Kwa nini Barnaba anaonekana kwenye corporate na majukwaa yale ya kitaasisi na yasiyo kitaasisi, makampuni, government issue, giving back to the community, charity na vitu mbalimbali, kwa sababu niliamua kuchagua mrija huo. Na ndio maana mimi siishi kwa sababu single yangu imetoka imehit au haijahit. Because maisha yangu tayari ni hate song tosha. You know, people that loving Barnaba because they know Barnaba so much. Na mimi nimeishi kwenye maisha ya wazi na usawa. Sio mtu wa fake fake, sio mnafiki mnafiki, sio mtu wa matimu matimu. Mimi sio msanii wa radio fulani au msanii wa msanii fulani au msanii wa mdau fulani. Mimi ni msanii wa wote.
Yeah.
Msanii wa nahudumia mashabiki zangu na kadamnasi industry na upenda muziki. Kwa hiyo kila mtu anakuja kwangu ni mfalme, kwa sababu naamini kazi yangu ina associate na watu.
Iliwahi kutokea shutuma za kwamba Barnaba anajigawa? Mbona kama umeikanusha sana?
Haija kutokea hata siku moja. Haija kutokea hata siku moja.
Yaani umeikanusha hiyo mpaka nikasema yes.
Yaani haija kutokea na ungesikia? Haija kutokea, mimi haija kutokea eti nina beef na mtu. Haija kutokea eti Barnaba anachuana na mtu. Haija kutokea eti Barnaba kampandikizia si mtu wimbo. Haija kutokea Barnaba kamzibia fulani. Kwa sababu mimi nyimbo yangu moja ni nyimbo 10 za mtu mmoja. Kwa mfano, sio vizuri?
Oh.
Maisha yangu ya muziki sio critical. Maana critical maana si act. Music is my life. Born into the music since the one nimeanza muziki, nasoma muziki, nimekuwa kwenye muziki, watu walionifundisha wanaojua muziki, na still sija kusema I'm the best kwa sababu always bado najifunza.
Yeah.
Ala vizuri? Lakini pia maisha, choosing life ambayo nimechagua kwenye muziki wangu, it's a normal life. It's It's not high, it's not low, it's a middle. So nikiwa na hela hujui, ninayo hujui, niko siko, yani niko maintenance siko pa reasonable ambaye haimpa. Lakini pia nitakwambia the way you look, the present, the way you speak, the way you are, namna ambavyo nimeassociate na hizi corporate issues, corporate company, mataasisi, ni kwa sababu ya vitu vingi sana. Unajua image is everything. Image sio kwenye picha unayopiga tu. Image kwenye maandishi, because the way you look, they present. Yani watu wanakuchukulia jinsi ulivyo. Unajua tunasahau tunaishi kwenye ulimwengu wa digital ambao unatupotezea vitu vingi sana. Kuna msanii anaweza kaamka asubuhi kaeka lidole kwenye Instagram. Kuna msanii anaamka asubuhi labda kaeka mibangi kwenye Instagram. Kwa mfano, I'm just giving the proper image, lazima uione. Alafu kuna limsanii linaamka asubuhi lina from nowhere to from nowhere tu linatukana. Alafu zuri.
Anajibu watu vibaya kwenye comments na
Yeah, you hear me?
Yeah.
Kuna limsanii linatokea limeuliza swali ambalo critical simple sana linakujibu rough, yani kuna vitu vimekaa linasahau kuna mamilioni ya watu wanasikiliza. Because the way you look, they present image, corporate company endorsement, brand visibility, watu wanaangalia image, personality. Kwa hiyo kama uli post picha asubuhi ukatukana, usizani umetukana peke yako kwenye page.
Au umemtukana mtu fulani.
Umetukana mtu fulani. Wewe na watu wako wanaokupenda wote mmetukana.
Okay.
So corporate companies, image, brand visibility, wote wanaanza kukukimbia kwa sababu hamna image kubwa na brand kubwa zinazotaka kuassociate na mtu mwenye file lenye bad noise always, hawataki.
Lakini
Bana, hiyo bongo ni tatizo kubwa sana.
Na ndio maana kwenye Na ndio maana nakwambia ni tatizo kubwa. Hivi unajua maana msanii mkubwa? Msanii mkubwa, vitu viwili, vitu vitatu vya kupima msanii mkubwa. Ahit hasihit, lazima umkute kwenye corporate issues. Na lazima awe na brand endorsement either tatu au mbili every single years kubwa, lazima awe nazo. Ukiona msanii ana hit sana na anapiga show za twende hapa ba hapa ba tu ba, kapigwa kaitwa wapi kwenye mafestival festival fulani fulani hivi na hivi, lakini Hajakuwa msanii mkubwa.
Bado hajawa msanii mkubwa.
Sifa kwanza lazima uwe na endorsement kubwa.
Okay.
Chukua hiyo, chukua hiyo.
Corporate company lazima uwe nazo. Government issue lazima zikuguse. Yani, kuna zile Proper, yeah, kuna zile sekta muhimu lazima utokee image, yani akosekani mara mbili matatu akosekani per years.
Lazima sectors.
Na endorsement company kwa msanii ni muhimu, ndo kipimo cha kupima, kwa sababu nitakwambia shows peke yake hazilipi. Worldwide artist, worldwide images, na wasanii wakubwa wote wanaishi kwa mikataba mikubwa sustainable ya muda mrefu. Hao ndio wasanii wakubwa. Msanii ana kampuni fulani la maji ya fulani, la vinywaji, la telecom fulani, la benki fulani, amempa mabii yake ya kutosha, mwaka mzima unaweza kuta afanye kazi. Mtu kama Akon, umeacha kusikia single za Akon lini?
Way back.
Lakini let me ask you, unajua miradi ya Akon anayofanya? Giving back to the charity na makampuni Global Fund ambazo zinampa pesa kusaidia manchi ya Afrika.
Ni mingi sana, especially Africa.
Ile mzee hana taja ya kuimba tena.
So umemzungumzia hapo mtu kama Akon.
Yes.
BARNABA, umekuwa ukipata sana mashavu kama hayo na umefanya shows nyingi sana, unaenda kwenye sectors mbalimbali. Hiyo haikufanyi BARNABA ukafikiria kufungua maybe taasisi? Kwa sababu tumemwona mtu kama Shetta amepata nafasi ya kujiposition kiutofauti zaidi na anatengeneza mazingira yake in a different way, na tunaona jinsi gani ambavyo ana move.
Akafungua.
For sure.
Wewe unapata nafasi kama hizo, kuna tayari tunatarajia kupata platform ambayo itakuwa inasaidia watu, lakini pia wewe kikuposition kwa nafasi unazopata serikalini ama kwenye sectors mbalimbali na corporate issues.
You know, mimi kwanza nikwambie kitu kama nilivyokuambia, mimi naheshimu vitu sana. Na kwa lugha rahisi, kumradhi natumia neno kali kidogo, wapumbavu wengine wanaonaga kama mimi ndo mpumbavu, ila wao ndio wapumbavu. Nitakwambia kweli, watu wapumbavu mara nyingi wanakuwa sustainable sana kuliko watu wajanja, kwa sababu ujanja ni ushamba, mshamba ndiye mjanja.
Exactly.
Once. Second, nina hizo ndoto, nina ndoto kuwa na kwanza napenda kurudisha kwa jamii. Na maana halisi ya kioo cha jamii ni giving back to the community and society. You should give back, lazima urudishe kwenye kuisaidia jamii, serikali kwa ujumla, different angles, watu wenye uhitaji kwa namna moja au nyingine. Ndio maana mtu kama mimi nafanya charity. Mimi ni one of the artists ukitoa Shetta. Nadhani Shetta amenikuta. Japokuwa Shetta yeye ameweza kufungua taasisi kabisa kurasmisha. Mimi nimefanya charity nyingi sana. Sidhani kama kuna mtu ananifikia mimi. Nimefanya charity zote tunazojua hapa na workshop zote za Tanzania. Hamna mtu ambaye hajafanya kazi na mimi. Fanya kazi na Doris Mollel, Kipepeo, Global Fund, Mkapa Foundation, JK Kikwete Foundation, Malaria No More Foundations, Global Fund Peace Foundation, Malkia Foundation, Malaika Foundation. Ziko nyingi kweli kweli, Genesis Foundation, UNFPA Foundations, UN Foundation.
So tutarajie vitu, tutarajie cha kwako.
Nimefanya nyingi. Watu, cha kwangu wataje na Of course mimi na foundation yangu moja ambayo inaitwa Washa Foundation, maana tunakuwashia maisha, itakuja soon as possible, lakini pia na I'm try kufungua one of the best product ambayo itakuwa inagusa maisha ya jamii, product ambayo inaweza kaa inatumika na jamii every single day, inaweza kitu kama maji, vitu ambavyo vitakuwa vina associate jamii directly, either maji au maziwa au chakula au mifugo, whatever, hapo chochote nitakuja kufanya. Lakini charity pia nategemea kufanya, naweza nikafanya sio kwenye namna ya kufungua I mean, foundation, lakini kuna namna naweza nika associate na kuifikia jamii direct na nikarudisha vile vile. Lini, muda gani? Not now, kwa sababu vitu vinahitaji utayari, lakini one of the best dream in my life kwenye muziki wangu, I have to give him back to the community kwa sababu napenda.
Naiona picha kabisa Barnaba kwenye siasa. Unaiona?
Kwa sababu nimemuuliza taasisi kwa sababu unajua ukimtazama Shetta anaweza kuwa sio yeye akawa mwanasiasa, lakini unamuona ambavyo anamtengeneza mtoto wake.
Yes, kuna njia fulani.
Unaona ambavyo anaitengeneza taasisi yake kuingia kwenye siasa na ku raise up kijana yoyote yule kupitia taasisi yake. So ni kitu kizuri sana. Mimi nirudi kwenye muziki. Barnaba, kwenye jukwaa wewe ndo kitu pekee ambacho kinakuuza. Yaani wewe ukikaa pale kwenye jukwaa, performance yako ndo ambayo inakufanya wewe kesho ukapigiwa simu na watu wengine.
For sure.
Kitu gani unakikumbuka ama hauwezi kukisahau kilitokea jukwaani au after jukwaani baada ya performance, unasema kwenye show fulani ama kitu hiki, of course it's unforgettable, yani siwezi kukisahau ama it was memory ya maisha yangu?
Yo, I had a lot of promoter up Tanzania wanted to treat kwenye show. I had, yani mimi ni, yani kwa sababu ndo niko kwenye kipaza, ningekuwa nje back na hiki kipaza nadhani ningeongea maneno makali sana. Mimi vitu ambavyo nakutana navyo kwenye stage vinanikata sana, the whole promoters wa Bongo ambavyo wanatutreat.
Like
Unaweza ukawa unafanya show moja labda event hapa Bongo, kwa kuna wasanii wawili watatu wametoka labda let's say East Africa tu hapa, labda Kenya, Uganda, wapi. Treatment utakaopewa Barnaba ni mbaya sana kuliko mtu fulani atakaopewa. Au unaweza ukatuma technical rider 2 days before, one week before, ukasema mimi nahitaji hiki na hiki na hiki, wasikutimizie.
Mara mwisho ulipata treatment mbaya wapi?
Sehemu nyingi tunapata, sehemu nyingi napata.
Ilikuwaje?
Mimi si I'm not here to demand it, to showing them huyu na huyu mention kwanza I sipendi kuleta matabaka.
Tunataka tujenge.
No, kujenga wanajijua tu, si wanasikiza bwana. Mjini FM ni kubwa. We turn on the speaker on, kila mtu asikie, tuko loud na kila kitu.
And clear.
Lakini I had the treatment ambayo tunapata kwa promoters wetu wa Bongo na some events na organizer ambao wanafanya hapa Bongo. Tunafanya event Bongo. Mimi Barnaba si mi siendi stage kurukaruka viduku. You know? I am a very best in my vocals from Tanzania. I have to sing to them. My music is to showing them who you are, me I am. So mimi kazi yangu ni kukuimbia uenjoy kwa sababu I'm the best vocalist. Mimi kazi yangu mimi ni singer. Mimi sio mlukaluka mi naenda kuimba. So ili ni enjoy, watu wangu wa enjoy, watu wafurahi. First of all, my technical rider should be proper. Wewe uliyeniita utajijua, ila unatakiwa kufanya ninachokitaka. And the good thing is unakuta sometimes mimi vitu vingi labda ninavyo siku hizi backline nimenunua maband, ma mic, ma kila kitu. Nataka kumwambia mtu wewe nataka kufanya sound check muda fulani, nahitaji mtu wa sound afike mtu fulani, nahitaji lights mtu fulani. Unakuta mtu wa lights kafika, mtu wa taa yupo. Ukimuuliza event organizer anakuambia huyu hatuhusiki naye, huyu usifanye hichi, vitu vingi, lakini kumbe tunahitaji tufanye vitu proper kwa sababu kuwafaidisha wao. To create the beautiful image na sisi pia tujitengenezee career kupata biashara nzuri zaidi. So unakuta sometimes wanachukulia poa, unataka kupeleka backstage mbaya, au wekewe hata maji ya kunywa huko. Unafika mtu anakuambia tu ingia ingia fulani, mara una uko na watu wako watano sita, unataka kuingia na group lako, labda kila mtu ni maana sound engineer, technical rider, kuna PR, kuna nani, mtu anakuambia ah, utaingia wawili watatu, mmoja anabaki. Yani kuna vitu ni vya kiduanzi sana, alafu linakuja lisanii fulani limetoka si nchi fulani, unakuta limeingia na msafara mpaka mbeba mapochi yake, yani bwana wanyenyekea. Yani kuna I had the treatment kiukweli, but you know what, mimi I'm not complaining kwa sababu you know the time has come. The guy what, yani mimi the time has come, unajua na let me be clear, sijamlaumu mtu, si complain kwa sababu mimi my life is not complain. Mimi huwa si complain. Nimeongea kwa sababu mmeniuliza swali.
And it's a reality.
Yani it's a reality.
Ndio ukweli.
Lakini in the speaker I'm telling, na kama mnanisikia you guys, me I'm fine, I'm just living my life. Na huwa si complain. Mimi desturi yangu ya kwanza huwa si mind unikute nikilalamika kwa sababu sifa ya kushindwa na kukwama ni kulalama lalama, unaongea ongea ke, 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 ke.
Sasa mimi siongeagi, nimeongea kwa sababu mmeniuliza. So na anayenisikia kama leo kunitweet hivyo na kuambia huko ulipo sikulalamiki. Nimekupa tu usikie vitu ambavyo vinanichoma, lakini tutaoneshana. Unajua Tutaoneshana makali.
Tunaonyeshana makali.
Itafika.
Kuna Wasafi Festival right now.
Eh.
Barnaba I think atakuwepo.
Nipo.
Atakuwepo na yupo.
Hey.
Umeelewa?
Ah, treatment ya Wasafi Festival ni hatari sana.
Sasa tutarajie ile ile kushoto.
Ah, kulia achana nayo, kushoto.
Mara umeme
Picha linaanza, lazima nikwambie mimi kwenye tour yangu hiyo Wasafi Festival, picha inaanza, imagine mi tour yangu kwanza juzi unaambia mimi sijashare picha inaanza kwenye technical ride na kuambia mambo ya kiufundi, sikushare mic. Ulijua hilo? Sound engineer yangu alisafiri. Sound engineer yangu alisafiri, watu wangu wa PR walisafiri. Niliondoka Dar es Salaam na mic yangu SM 500 sure, na ilikuwa na receiver yake.
Google mdogo wangu.
Yes, Alafu nilivyofika Mtwara watu walikuwa washafanya sound check, sasa nitoka kwenye tour zangu zingine.
Google mdogo wangu.
So nilichoma na gari nikafika alfajiri. Nikaenda kufanya sound check, kuna mzee Kepi akiwa pa sound engineer, Tudi Thomas akiwa yuko pale. Nilifanya sound check yangu nika save kwenye channel yangu na mic yangu, sound yangu akaondoka na briefcase yangu ya mic.
Zingatia watu hao.
Niliporudi iliwashwa kwangu. So hata channel na setting ni tofauti. I'm telling you. Na ukifuatilia vizuri utagundua.
Kwa sababu ya time.
Daboy, mimi naomba nimalizane na kitu kimoja tu. Nimepata SMS hapa moja. Nafikiri anatakiwa kuijibu in a good way kwa sababu yeye ni professional kwenye muziki, ni musical. Yani tukizungumzia muziki, tunazungumzia Barnaba.
Ana tabu.
Ndio.
Kuna mtu anasema muziki wa Tanzania ni vigumu sana kwenda international kwa sababu tunaimba Kiswahili. So hatuwezi kupata shows nyingi za nje kama ambavyo wa Nigeria maybe wanapata show nje kwa sababu wanaimba Kiingereza.
Tutapata.
Tumeshaelewa. Sasa mtu mwenye mentality hiyo, na kuna wasanii wa Tanzania wana mentality hiyo, wanatengeneza nyimbo za Kizungu ili kusudi kuwin market na kupata shows huko. Wewe unaizungumziaje kimuziki?
Nadhani swala sio kuimba Kiingereza tu kwanza. Fally is one of the best popular African artist ambaye bana, hakuna msanii Afrika anaongoza kufanya show kubwa, sidhani hata kama wa Nigeria wanafikia kama Fally. Sijui kama unajua.
Okay, I know.
Na ni Mkongo. Nakwambia tena, majukwaa yanayofanya Fally Ipupa. Na sio eti unajua, kumradhi, unajua mtu kama si Lema si na nani, unaona wanatokea kama kipindi fulani mwezi mfano wanapiga sana dude, afu anatulia miezi miwili mitatu waone clip zao tena. Oya, Fally ni back to back.
So
Na sikiza, na anapiga kwenye maarena makubwa, wazungu wa Faransa yani ni noma.
Nyomi.
Na show zake kiingilio chake yo maji acha. Lakini problem haiko kwa nini hatujazi, problem haiko kwa sababu kwanza tuna unafiki.
Okay, that's the point.
Namba mbili, me I've been London one month. Niko London kwenye Kiswahili Day na diaspora.
Nakumbuka ile.
Yes, ndio.
Nakumbuka.
I've been there. Show yangu ilikuwa sold out, ilijaa sana, I'm telling you. Some clip nazo. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu iliratibiwa na ubalozi wa Tanzania na watu walio Genesis ni wa Tanzania na waliokuja kunisupport ni wa Tanzania. Na most of the 17% unaona show zinajaa za wa Nigeria kule London UK ni wenyewe wa Nigeria. Wana umoja sana. Tuna unafiki sana. Msanii wa Bongo anatoka hapa anaenda kuperform London. Msanii wa raia wa Tanzania hatoki na aendi, na ndio kwanza anarudi Instagram kumwandika vibaya msanii.
Eh bana, kwa sababu ya time Barnaba, una ngoma mpya, waambie watu wanaipataje na mitikasi iko vipi?
Eh bana, ngoma yangu mpya inaitwa Shobo, na hao wanaosema tupate show za Ulaya wana shobo.
Shobo.
Kwa hiyo waache hizo, watu support, show zipo. Lakini pia kumradhi, kabla huja play Shobo, nilikuwa namalizia hapo. Problem nyingine sio kuimba Kiingereza. Problem nyingine tunahitaji good quality sound. Swala la mixing na production kwenye audio, sio video. Shout out to the all directors, madirector wamevuka, wamejitahidi sana. Audio chini bado mbovu.
Producers.
Producers bado mbovu, quality ya mixing ni mbovu, maengineer wazuri bado ni wabovu. Kwa tuweke nguvu pia kama tulivyoweka kwenye video, tutafanikiwa. Shobo imetoka, iko out, inapatikana the whole digital platform, Barnaba Boy Classic kwenye Instagram yangu, Twitter, Facebook and the whole digital platform. You can stream, download, share, subscribe my YouTube channel kwa sababu video inatoka Jumatano. Like and comment. Dude limetoka hapo, linapatikana acha Shobo. Na kwa nini Shobo? Kwa sababu kuna watu wengi wanapenda kufuatilia maisha ya watu, kujifanya wanatujua kuliko tunavyojijua. Kuna watu wanajifanya hatupati show za kizungu kwa sababu hatuimbi Kiingereza. Hizo nazo ni shobo.
Shobo.
Wakati waende mitandaoni kusikiliza.
Eh bana Mgenge.
Hey.
Shukrani sana. Mimi naondoka.
Hey, haina noma. Waache shobo.
Waache shobo.